Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, karibu karibia katika kivumbi cha ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya Uhondo TV. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, niko naye top scorer Tifuta, jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, na hii ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo utakaochezwa majira ya saa 1 usiku pale katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ni KMC dhidi ya Young Africans. Licha ya kwamba mchezo huu unaonekana kuwa mgumu kweli kweli baada ya kuichabanga Azam FC katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam bao 2-0. Emmanuel, kuelekea katika mchezo ambao utachezwa, licha ya kwamba msimu uliopita Yanga alionekana kushinda michezo yote miwili, lakini mchezo huu bado unaonekana kuwa mgumu.
Ni mchezo mgumu ambao wanakutana Yanga dhidi ya KMC hapo baadaye, mchezo ambao unakwenda kutoa taswira ya ugumu wa mechi na ile ladha ya mwendelezo wa ladha mechi za Dar es Salaam, kwa maana wanapokutana Dar es Salaam kwa Dar es Salaam, tofauti ni maeneo tu, Yanga akiwa anatoka mitaa ya Twiga na Jangwani na KMC wakiwa wanatoka Kinondoni wakusanya mapato wa kule Kinondoni. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kuonesha ladha halisi bado ya soka la Dar es Salaam, licha ya kwamba timu za Yanga ni timu ambazo Simba na Yanga ni timu ambazo zinakusanya mashabiki karibia nchi nzima, lakini ile inapofika wanapokutana basi inakuwa ni shughuli ya Dar es Salaam. Mchezo ambao mara nyingi unakuwa mgumu licha ya kwamba matokeo mara nyingi yanamfavor zaidi Yanga na kutokana na ubora wake, lakini KMC amekuwa akileta changamoto kubwa na kuipa ugumu mechi ambapo wanakutana na Yanga. Ukiachana na Yanga pia hata kukutana na Simba, ukiangalia KMC msimu huu inaonekana ni timu ambayo imejipanga na tofauti na msimu uliopita, lakini pia Yanga nayo pia kuna kitu ambacho kinaonekana msimu huu ikiwa ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga ilionekana kuwa bora zaidi kuliko Yanga msimu huu. Msimu huu hajaonekana kuwa bora sana kiasi cha kwamba ambacho naona kabisa mechi zake wana struggle kupata ushindi hadi kipindi cha pili wanasubiri ndipo wanakuja kupata matokeo. Wakati mwingine wanatanguliwa wanakuja kusawazishwa. Ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Simba walitanguliwa wao wenyewe, ikawa ni sare 1-1, ikiwa ni sare ya pili mfululizo ambayo walitoa baada ya kutoa sare dhidi ya Azam kwenye mechi ligi kuu. Walitanguliwa pia, Azam alikuwa anafunga Yanga anachomoa, Azam anafunga Yanga anachomoa. Kwa hiyo mazingira yale yale yanakuonyesha kwenye mechi mbili zilizopita za Yanga kwenye ligi kuu wao walikuwa wanatokea nyuma. Sasa itakuwaje kama leo hii KMC atasoma udhaifu ambao amekuwa nao na akafanikiwa kuwini kama ambavyo alimuwini Simba ikawa sare. Sare ya tatu kwa Yanga, kama atatoa sare leo itakuwa si matokeo mazuri kwake kwa ajili ya kulitetea taji la ligi kuu kuweza kurejea kwa mara nyingine tena. Ukiangalia Simba ambaye wanalingana alama na Yanga, Simba akiwa na magoli mengi naye anaonekana kuwa na speed akiwa ametoa sare moja. Sasa Yanga akiteleza kidogo akiwa ametoa sare mbili dhidi ya KMC na dhidi ya Yanga mwenyewe. Sasa Yanga leo akiteleza kidogo, maana yake itakuwa ni shughuli ngumu, itabidi ategemee na matokeo ambayo atapata Simba hapo kesho dhidi ya Azam. Lakini kwa kuangalia mchezo, KMC msimu huu anaonekana kuwa vizuri mpaka sasa, ambao wakiwa wamecheza michezo 8 wakiwa wamekusanya alama 13, wakati Yanga wao wakiwa wamecheza michezo 6 nafasi ya 3 na alama 14. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata alama 3 kwa mchezo wa leo ili kuwa na alama 17 na kuendelea kuweka wazani sawa kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo anakwenda kulitetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kiuhalisia ni mchezo mgumu mno, tofauti na michezo ya Yanga na KMC ya misimu iliyopita. Msimu uliopita ambapo Yanga alifanikiwa kushinda mechi zote. Mechi ya kwanza ikichezwa kule Songea, KMC walihamishia mchezo na kupelekea Songea wakiwa wenyeji wakafungwa bao 2, lakini pia pale kwa Mkapa wakafungwa bao 2. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaonyesha kiasi gani ambavyo Yanga anahitaji matokeo zaidi, lakini anakutana na ugumu sasa ambao KMC anaonekana kuwa mgumu zaidi msimu huu akitoka kumfunga Azam pia mchezo uliopita.
Kocha Nasreddine Nabi anaingia katika mechi hii akiwa na presha ya kutaka matokeo mazuri.
Ni 100% Nasreddine Nabi anahitaji matokeo mazuri. Matokeo yaliyopita dhidi ya Simba sare ya 1-1 bado si mazuri kwake, lakini rejea matokeo dhidi ya Azam si matokeo mazuri kwake. Ulikuwa unaambiwa kwamba mechi dhidi ya Simba kama angepoteza basi ingekuwa no doubt Nabi alikuwa anaondoka, lakini jana unaona taarifa zimetoka zikisema kwamba anaondoka, wengine wakisema anaenda Azam, kwamba Yanga wameshamfukuza, ni swala la muda tu, bado anamwangalia kidogo ataondoka. Lakini Yanga akaja akatoa taarifa rasmi kwamba Nabi bado ni kocha wao na amewapa mafanikio na wanaamini ni kocha mzuri. Na kama haitoshi, wao wakasema leo ikifika dakika 43 kipindi cha kwanza mashabiki wote watasimama Kumpa heshima Nasri Nabi, ishara ambayo wataitoa kutokana na kucheza michezo 43 ya ndani pasina kupoteza. Kwa hiyo watampa heshima hiyo. Sasa wakati mwingine unaweza ukapewa heshima, inawezekana ni heshima, unapewa heshima kuagwa, inawezekana Nabi ameshajua. Ukiangalia jana Nabi kwenye press conference hakuwa ni mwenye furaha wala kuongea vitu vingi. Alipozungumzia mchezo wa leo kuelekea katika mechi, alisema kwamba tunakwenda kuhitaji ushindi, haijalishi tunachezaje. Na unaweza kuona yeye alisema tunakwenda kutafuta ushindi, haijalishi tutacheza vipi.
Kwa hiyo bado kuna sintofahamu kwa huyu kocha
Ya, bado kuna sintofahamu. Taarifa ambazo si rasmi zinamtaja Nabi kama ni kocha ambaye anakwenda Azam FC na ni kocha mzuri. Hakuna ambaye hatohitaji kocha Nasri Nabi. Hata Simba wao wenyewe leo hii ukija kuambia Nabi ametoka Yanga, watataka kumsaini.
Mgunda. Je,
Si atakuwa kocha msaidizi? Mgunda atakuwa kocha msaidizi. Nasri Nabi ni kocha mzuri sana. Isipokuwa Yanga inawezekana kuondoka, kama ataondoka Yanga ambacho nakihitaji ni maybe sasa kupata changamoto ya kocha mpya kutokana na Nabi kuzoeleka mifumo yake. Hivi sasa ukiangalia anastruggle kupata matokeo, manake amekosa kitu cha ziada cha kuwapa wachezaji kuingia namna gani kwenda kutafuta matokeo. Ukiangalia namna ambavyo anacheza ni sawa na ambavyo alikuwa anacheza msimu uliopita. Inawezekana msimu uliopita aliwa surprise watu kwa sababu ndo tayari alikuwa amekuja na alikuwa anaingiza mbinu zake mpya, lakini hivi sasa ukiangalia haoneshi kukusurprise, yani kwenye mchezo ameshazoeleka. Nabi anacheza hivi, Yanga inacheza hivi, yani ameshazoeleka. Anahitaji kuleta changamoto mpya, labda tunabadilisha mfumo sasa, tunacheza sana lakini tunashambulia kwa kasi. Unaweza kuona Juma Mgunda kaingia Simba, lakini mchezo ambao anaocheza, mchezo ambao hata Yanga wao wenyewe iliwapa changamoto, anakuambia kwamba tunacheza lakini tuna press kwa kasi, kwa maana ukicheza nyuma, ukifika katikati, kuanzia katikati press kwa kasi kwenda mbele, na una press kwenda kwa kucheza pembeni, sio katikati. Tofauti na mifumo ambayo anaitumia Nabi. Nabi anakubali kukaa na mpira muda mrefu, anakubali kwamba timu icheze mpira kwa wakati huo itafute pasi mpenyezo, penetration pass za kutumia kwa ajili ya kuweza kuwalisha kina Fiston Mayele au kuweza kuwalisha mawinga ambao watakwenda kusababisha hatari katika eneo la adui. Kwa hiyo ni michezo ambayo ishazoeleka. Kwa hiyo makocha wanaosoma mchezo, bwana Nabi ameshazoea kucheza hivi, sisi naenda kamzuie Jezi Morocco kuhakikisha kwamba wasipenyeze pasi, naenda kamzuie Aziz Ki pale katikati ili mipira isipite, mzuie Mayele asipige shuti. Manake Yanga itashindwa kupata matokeo. Lakini kama angekuwa na kitu cha ziada, manake unaposhindwa, unapomzuia Mayele au kumzuia Aziz Ki, manake inawezekana kuna surprise. Labda Farid Mussa ndo ambaye atakuletea matokeo kutokana na ubora wake. Maybe leo hii kikosi changu kimeshindwa kuperform dakika 45 za kipindi cha kwanza, nahitaji kubadilisha mchezo. Nabadilishaje? Maana yake labda nimweke Makambo pamoja na Fiston Mayele wote wacheze kwa pamoja ili nione mambo yanakwendaje. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo Nabi amekuwa akivimisi na vinasababisha yeye kupitia wakati mgumu ambao anashindwa kupata matokeo. Ukiangalia mchezo wa KMC leo ambao na wenyewe ni timu ambayo inacheza mpira, ukiangalia jinsi ambavyo ilicheza na Simba, inakuonyesha kwa kiasi gani ambavyo ni timu ambayo ina ucheza mpira lakini pia ina press kwa kasi kutafuta matokeo. Kwa hiyo Yanga anakwenda kukutana na ugumu huo. Msimu kabla ya msimu uliopita, msimu wa mwaka juzi, Yanga alifungwa na KMC pale pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo leo wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa.
Mtazamaji wa Uhondo Michezoni Update, kikubwa ni kusubiri nini kitakachotokea mchawi dakika 90. Majira ni leo saa 1 kamili usiku. Langu jina The Sport Lady Deborah Bintu Munisi, nilikuwa naye top scorer futa jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Tukutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.